Mimi naitwa Mwalimu Lekinyi Naingola, ni mwalimu katika shule ya msingi Nafco. Waliofariki hawa ni wanafunzi wangu wa madarasa tofauti, madarasa ya awali, darasa la kwanza na darasa la tatu. Huyo darasa la tatu ninamfahamu vizuri kwa sababu ni madarasa ambayo ninafundisha. Kwa kweli ni kijana ambaye alikuwa amechangamka sana huyu Johnson. Na taarifa hizi tumepata tukiwa katika kipindi cha likizo. Ni majonzi kwa kweli kwetu walimu, kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla. Kwani vijana hawa taifa liliwategemea kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kwa kweli ni masikitiko makubwa sana kupata msiba huu ambao ni wa Nafco, wa wilaya na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo kwa kweli tuna majonzi makubwa sana kuwapoteza hawa vijana. Na huyu Johnson ambaye ni wa darasa la tatu ni mwanafunzi wangu. Mimi nafundisha somo la Kiingereza katika darasa lile. Kwa kweli alikuwa na juhudi, anajituma sana. Kwa wale wengine ambao ni madarasa ya chini, siwezi kuwaelezea sana taaluma yao kwa sababu wana walimu ambao wanakuwa nao moja kwa moja ndani ya madarasa yao. Nafikiri tutakachokifanya mimi na walimu wenzangu ni kutoa elimu juu ya vitu kama hivyo ambavyo watoto wanaweza kukutana nao wakiwa machungani, kwamba wachukue tahadhari, kwani vinaweza kuleta madhara makubwa kama jinsi ambavyo tayari imeshatokea. Kwa hiyo tutawaasa, tutawafundisha, tutawaasa sana waepukane na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kweli ni majonzi makubwa. Kwa hiyo tutawafundisha, tutawasihi na tutawaelimisha waepukane na vitu kama hivyo na watoe taarifa mara wapatapo au waonapo vitu kama hivyo.
Kwa jina naitwa Zena Yusufu, nasoma darasa la 6 katika shule ya msingi Nafco. Nimewapoteza ndugu zangu, ni marafiki zangu, tulikuwepo tunacheza nao pamoja na wakumbuka sana kwa sababu tumeshiriki katika michezo pia katika sehemu mbalimbali na wanatutia sana machungu.
Huku nasoma darasa la 6 katika shule ya msingi Nafco. Nahuzunika kuwapoteza hao wanafunzi sababu ni marafiki zetu sana. Mara ya mwisho kukutana nao tulionana shuleni hadi tunafunga shule siku ya Alhamisi. Tulikuwa tunashiriki katika michezo na sehemu nyingine katika shida na hata raha.